Tamba bila kujibu kitendawili cha giza. Ukikosa mtakuwa misukule milele.
Uliza kitendawili chako.
Mimi hupotea usiku na kurudi alfajiri. Nikiwa sipo, kila mmoja hujificha. Mimi nani?
Ni kivuli, lakini hapana.
Na gwiji anavyojua kuwalambua tena kwa vidole. Wa wa wa.
Ah, kama alichukuliwa na gwiji, basi inavyoonyesha ana siri kubwa sana za kumhusu gwiji. Ndio maana ulipomgusa tu akajua ni gwiji mwenyewe yule, ndo akatoka mbio. Sema tumefanya makosa, namuonea huruma mwenzako. Oya mwanangu we, tumefanya makosa, tuondoke.
Na kingine, siwezi kuamini kwamba gwiji anaweza kumwacha kirahisi aje huku. Ila mimi ninachoamini, siwezi kukaa nako kalipo haka. Kaangalia kalivyo nyondoka nyondoka, mwanaume unakuwa laini hivyo. Kamekuwa laini kama mlenda.
Au huenda akaja kutafuta misukule wengine. Basi kama hivyo, basi safari yangu ya mjini iwe pale pale, niendelee mjini, mambo ya Aisha tena. Sema Asha mzuri, Asha mtoto mzuri anafanana Nuru, dada yake kabisa. Mtoto beautiful.
Tu bebe. Tu. Wewe. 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 Nalengosha sana.
Hebu njoo.
Tuondoke.
Njoo kidogo tu. Njoo kidogo tena. Kidogo kuna kambu.
Hii ni kwa ajili ya kutengeneza kijiji chetu.
Basi sawa. Kama utahitaji msaada wangu, nipo tayari. Ila kuwa makini. Tunahitaji mpango mzuri.
Tutakuwa na mpango, ila tunahitaji kuwa majasiri sana.
Sawa. Tukiamua kwa pamoja tunashinda.
Sawa.
Hakika nuru itaangaza, kijiji kitapata mwanga, tutatembea kwa kujigamba.
Kivuli akirudi alfajiri.
Hapana, ni mwanga. Hakuna anayeweza kujitokeza gizani. Lakini mwanga hupotea usiku na kurejea alfajiri.
Nimeweza kutatua kitendawili, lakini bado safari yenu ni ndefu. Hatujakutana kwa mara ya mwisho, tutaonana tena.
Hivi ni njia ipi au ni namna gani naweza nikatumia ili niweze kuishi kwa amani kwenye hiki kijiji? Kwa sababu kila sehemu gwiji yupo, kila maeneo gwiji yupo. Tafadhali, labda kama kuna njia unaijua wewe inaweza ikasababisha mimi kuishi kwa amani, naomba unishirikishe.
Kuna vitu hivi viwili vitakavyokufanya wewe uishi kwa amani kwenye hiki kijiji.
Karunde, ni njia zipi hizo? Mimi nipo tayari kuzifata, nipo tayari kufanya lolote ili tu niishi kwa amani. Tafadhali niambie ni njia zipi hizo?
Njia ya kwanza ni kupigana na gwiji ili kulitokomeza giza lake. Lakini unajua hiyo sio rahisi, Maana gwiji hana huruma kabisa. Lakini pia njia ya pili ni kujificha ama kujifanya mmoja wao, kuishi kwenye kivuli kisichoonekana.
Kupigana au kujificha ndio njia sahihi ambayo inaweza zikanifanya nikaishi kwa amani.
Tembo, gwiji ametufanya kuwa wenye nguvu, na sisi si watu wa kawaida tena. Hatuogopi vijisauti vya wachungaji wala vilio vya wanakijiji.
Ikambula, hebu angalia sasa, tupo upande wa mshindi. Nani atakayeweza kutugusa tukiwa na gwiji nyuma yetu?
Tembo, unaweza kuisikia nguvu? Ni kama sauti ndani ya damu yangu ikiniambia kwamba hakuna kutushinda.
Tutakitawala kijiji hiki na hakutakuwa na mtu wa kuweza kuyahoji mamlaka yetu.
Asante Karunde, nashukuru kwa ushauri wako, na pia samahani kwa usumbufu kama nimekusumbua, kwa sababu tangu nimefika kwenye hiki kijiji sina amani. Muda mwingine najifanya chizi mimi pamoja na Zuzu ili tu angalau nisahau maumivu, lakini napitia wakati mgumu sana.
Hii ni vita Mkorosai. Hakuna kupita njia ya mkato, na kila mmoja ni lazima aumie kwa upande wake.
Natamani sana itokee siku niondoke niende zangu mjini. Asante sana dada Karunde, wacha mimi niondoke.
Hakika nuru itangaza, kijiji kitapata mwanga, tutatembea kwa kujigamba barabarani. Hakika nuru itangaza, kijiji kitapata mwanga, tutatembea kwa kujigamba barabarani. Hakika nuru itangaza, kijiji kitapata mwanga, tutatembea kwa kujigamba.
We Lecho. Lecho. Hebu njoo hapa kamlembo.
Zuzu. Karibuni.
Asante. Habari yako kwanza mrembo?
Salama.
Unapendeza wewe.
Asante.
Sasa bana, mimi bilika langu halipozi. Nilikuwa pita pita zangu. Si unanijua mimi mtu wa pilika. Nimepita kule nikakutana na mtu anaitwa Kitufe. Hivi unajua kwamba kaka Kitufe kapo hapa kijijini kamesharudi?
Kitufe?
Wewe, ulikuwa hujui?
Kitufe yupo hapa kijijini?
Mimi bana nilikuwa napita pita kwenye pilika zangu. Bila shaka unanijua mimi mtu wa pilika hapa kijijini. Sawa? Ile napita nikakutana nako, lakini nilivyo kashika kakanikimbia.
Hivi wewe Kazungu, hiki kichwa chako kina akili kweli? Eh? Unawezaje kuzurura na kutembea kwa wazi jua linawaka hivi? Hivi unafikiri gwiji akikuona itakuwaje? Akaya!
Karunde. Eh? Inapasa mimi kunisikiliza. Sio kwanza kutupia mzigo wa lawama Karunde. Eh? Mimi ni mtu mzima najitambua. Nimefanya maamuzi ya kurupuka. Nimetuliza akili na kutafakari juu ya maisha yangu mimi na usalama wa maisha yangu. Pale ndani palikuwa ndio na kiza nene, kiza totoro. Lakini nikakaa nikawaza na kuhisi kama vile macho ya gwiji yananiona. Gwiji sio mtu mchezo mchezo. Unanielewa? Na isitoshe, wakati nipo humo ndani nikasikia nyayo za mtu anatembea cha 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 cha. Sijakaa sawa, nikasikia tu tu. Nikasema hapa sintahambwa. Nikaamua kufungua mlango, nikaporonyoka, nikaamua kuondoka kunusuru roho yangu. Sasa hapo niambie, nina akili au na akili timamu? Usichokijua, bora ukose akili upate timamu. Unaweza kuwa na akili ukakosa timamu.
Yaani wewe hata akili hauna wewe. Yaani hauna hizo akili. Sikiliza nikwambie Kazungu. Yaani gwiji ni mtu hatari sana. Hata hapa tulipo hatuko salama.
Ana macho kila kona, kila sehemu ana macho. Hivi unafikiria tutafanyaje?
Hilo mimi nalitambua. Lakini unajua Kalunde, Kibonge, hatuna namna ya kufanya na hatuna pa kukimbilia, hususan mimi. Mimi huku ni mgeni, ni ukama, bado mbichi mbichi, sijui mazingira, sijui mitaa. Wewe ndio mwenyeji wangu. Kihelehele chako cha kunisaidia pale mpaka leo nakutegemea wewe mama yangu. Usalama wangu unao wewe.
Lakini unakumbuka nilikwambiaje wewe?
Mimi nikajua kabisa moja hapo. Tayari gwiji ameshakalambua na vidole.
Au ndo alikuwa ameshawekwa msukule?
Wewe. Yaani hako sasa hivi nipo nako karibu sana, naishi nako karibu. Sawa? Kwa hiyo sasa cha kufanya ni hiki kimoja. Ndio maana hii taarifa nimeifikisha hapa. Nadhani kanaishi kwa kumuhofia gwiji. Hata nikiona kwa kenyewe karibu karibu, huwa kana kurupuka muda mwingine kananikimbia hivyo hivyo.
Kwa hiyo nitampataje sasa?
Chubebe. Kwa unaniuliza mimi? Wewe. Wewe. Nalengosha sana.
Nilikwambia unisikilize mimi kwa kila kitu, na ndio maana nikakuchukua kule nikaja kukuficha humu. Sasa wewe kelele chako kilichokutoa hiyo miguu yako kwenda kuzurura huko wakati unajua kijiji hiki kipo kwenye hatari, ulikuwa unategemea nini? Sikiliza nikwambie Kazungu, kwa sasa tutabaki hapa. Lakini sasa tuwe tayari kwa lolote lile.
We koma. Mimi namwamini Mwenyezi Mungu na na hofu ya Mungu. Na pia huko nikotoka mimi sio single boy. Nilikuwa na mke wangu anaitwa Nkela. Sawa ambaye gwiji alinogea na uno lake. Kafundwa Nkela, nampenda. Siwezi nikamsaliti. Wewe unanipima mimi imani kwamba tuingie ndani kwenye kijumba chako. Ndio maana umelalamika mimi kuondoka. Kumbe ulikuwa na mipango yako. Sasa kwa lolote mimi siko tayari. Kama kujibanza unakaa kule, mimi kwenye kona nyingine, mbali mbali, zero distance. Usinisogelee. Ukinisogelea piga kelele. Ananibaka, ananibaka.